Ilikuwa ni wakati wetu wa kujua la kwamba Yesu amezaliwa, naye vile alizaliwa tukasherekea na Roho Mtakatifu akatuongoza ili tuweze kutia manani kwa kurudi kwake, tuweze kutia manani kwa kurudi kwake, kwa sababu atarudi tena ili aweze kuchukua walio wake. Na katika Wathesalonike 4 maandiko yanasema la kwamba yeye atarudi na achukue wale ambayo wanalala wakiwa ndani yake. Glory be to God. From verse 11, Wathesalonike wa kwanza 4 haya 13. Maandiko yanasema, brothers, we do not want you to be ignorant about those who fall asleep or to grieve like the rest of men who have no hope. We believe that Jesus died and rose again, and so we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. According to the Lord's own word, we tell you that we who are still alive, who are left till the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the angel, and with the trumpet call of God. And the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and to meet the Lord in the air, and them in the cloud to meet the and so we will be with the Lord forever. So maandiko yanatuambia la kwamba tusilie sana kuhusu wale ambayo wamelala, kwa sababu wale wamelala wakiwa kwa mkononi mwa Yesu Kristo, vile Yesu Kristo alifufuliwa kutoka kwa wafu, vile vile ndio wale ambayo wamelala wakiwa kwa mkononi mwake watafufuliwa. Na kwanza hawa watafufuliwa ndio watanini? Wataenda juu wakutane na Yesu Kristo. Hawa ndio wataweza kumlaki Yesu Kristo katika mawingu. Alafu wale ambayo wamebaki wakiwa hai watachukuliwa. Glory be to God. Hawa ambayo wamebaki, tuseme la kwamba Yesu Kristo amekuja sasa, sisi bado hatujakufa, sisi bado tuko hai. So wale ambayo wametangulia kufa, lakini wamekufa wakiwa kwa mkononi mwa Mungu, so watafufuliwa waweze kukutana na yeye kwa mawingu. Alafu sisi tutabadilishwa kwa haraka ili tuweze kukutana na wao pamoja. Hiyo ndio jambo ambalo unasemanga ni harusi. Ndio maana Yesu Kristo tunamuita Bwana wetu. Yeye ni Bwana wa mabwana. Yeye ni Bwana wa kila moja. Glory be to God. Yeye ni Bwana wa wale ambayo wamemwamini na roho yao. Yeye ni Bwana wa kipekee. So huyo Na achukue mabibi zake ambayo ni makanisa na atupeleke mbele ya Mungu Baba. Na pale kwa Mungu Baba tutaona Mungu vile tunaonana hivi. Sahii hatumjui vile yako. Glory be to God. Sahii hatujamuona, lakini tunamuonanga ndani ya roho. Yeye sio mtu ambaye anaweza yani unaweza kumuona tu na macho ya nje, lakini unapozama, unapomwabudu, oh, you are feeling his spirit, yani unasikia roho yake iko ndani yako, anazungumza na wewe. So tujue wapendwa, la kwamba Yesu Kristo atarudi, yeye atarudi tena. Kwa hiyo rapture atachukua wale ambayo ni wanyenyekevu kwa njia zake. Anaporudi kwa verse 31 inasema atarudi na trumbete kubwa, akipasa trumbete, malaika wa Bwana wanapasa trumbete, dunia itatingika, naye wale ambayo walikufa wakiwa ndani yake watafufuliwa. So tuweze kujua wapendwa, atarudi tena. Na siku ya leo tunataka kujua kwa nini tangu mababu zetu ilikuwa inasemekana anarudi, lakini hajarudi bado. Hata wakati ya mitume vile walikuwa na wakamuona akienda, na Roho Mtakatifu akawaambia la kwamba huyu ambaye umemuona akienda atarudi tena. Kutokea hiyo wakati mitume na wale ambayo wamemwamini Yesu walijua la kwamba Yesu Kristo atarudi. So watume waliweza kufa, naye wengine pia wakafa, au wengine pia wanaendelea. Mababu zetu pia tuliweza kupata na neno, the same word, yani neno lile lile ambalo iliandikwa la kwamba Yesu atarudi, bado tunapata ikiwa inasemwa. Glory be to God. Naye heri wale ambayo wanaamini la kwamba Yesu atarudi, kwa sababu unapoamini Yesu atarudi, hautatoka kwa njia ili akupate ukiwa nje. Wengine nakuambia la kwamba wengine wametoka kwa njia, wengine wanadhania la kwamba maneno haya yamesemwa ni ya uongo tu, lakini nataka kuambia la kwamba ni ya ukweli. Na heri wale ambayo wamekaa wakitulia, wakivumilia, wakimngojea, hata wakilala wakiwa kwa mkononi mwa Bwana, wakiwa kwa harakati ya kumngojea, hakika watafufuliwa. Katika Petero wa pili 3, Petero wa pili 3. Watu walikuwa wamekata tamaa, na wale ambayo wanakuja kuharibu na kupoteza watu waliweza kutokea, na ikiwa waliweza kutokea wakaanza kudanganya watu, wananena jambo ambalo ni la kutoa watu katika njia za Mungu. Petero wa pili, Petero akasema la kwamba kuna wale ambayo watakuja wakidanganya watu, kazi yao ni kutoa watu katika njia za Bwana. Haya 8 Inasema 2 Peter 3, 2 Peter 3 verse 8 inasema hivi, "But do not forget this one thing, dear friends, with the Lord a day is like 1,000 years, and 1,000 years are like a day. The Lord is not slow in keeping his promise, as some understand slowness. He is patient with you, not wanting anyone to perish, but everyone to come to repentance." Glory be to God. So, kenye tunastahili kujua wapendwa, la kwamba hata kama kurudi kwake Yesu Kristo imekawia, lakini siku moja inakuwa kama masiku 1,000, na masiku 1,000 inakuwa kama siku moja. So hata kama imekawia, naye itakuja in the same day like this, akuje tu mara moja pap, kama watu hawakuwa wanatarajia. Vile wakati wa Noa watu hawakukuwa wanajua, naye walikuwa wanarudi nyuma. Hata kama Noa alikuwa anasema la kwamba tujenge safina, hawa wakapuuza, wakaanza kuendelea kusherekea, kukunywa pombe zao, kutenda matendo yao. Naye wakati Mungu aliweza kumwezesha Noa kujenga safina, mvua ikakuja tu mara moja, naye wale tu ambayo walikuwa ndani ya safina ndio waliokolewa. So hivyo hivyo ndio itakuwa wakati wa Yesu Kristo kurudi. Sasa vile Mungu ametuwezesha tuingie katika mwaka 2025, tunastahili kujua hili mambo ili tusiingie tu kwa raha zetu, tuendelee tu kufanya mambo zetu, mbali tuweze kukaa vile Mwenyezi Mungu anatuagiza, anatuongoza ili tuwe tukijua la kwamba Yesu Kristo anarudi tena, na kurudi kwake bado imekawia, kwa sababu Mungu anasema la kwamba hataki watu wake wakufe pale jehanamu. Anataka kila mmoja waweze kupata nini? Kuokolewa, waweze kuingia katika maisha ya milele. Hataki mtu hata mmoja akose kuingia. Ndio maana bado anakawia, anaangalia ili watu waweze kurudiana na yeye, watu waweze kukua vile anavyotaka. Naye wale ambayo watafikia kiwango ambacho wamekataa kabisa. So Yesu Kristo anapokuja, hakuna yule ambayo atamlilia mwingine. Glory be to God. Hautamlilia pastor, pastor hatamlilia mwingine, kwa sababu neno limekuja kwa kila moja. Mungu ametupatia nafasi ili tuweze kubadilika. Mungu ametupatia nafasi ya kutafuta uso wake. Anasema, nikirudia hapo verse 9, the Lord is not slow in keeping his promise, as some understand slowness. So, yani Mungu wetu hawezi kukosa kutimiza ahadi yake vile wengine wanadhania. Yeye ako mnyenyekevu, yani anatulia, anazuia Yesu Kristo kurudi ili watu wote waweze kunini? Kuokolewa. So yule ambayo atabaki kama hajaokolewa itakuwa ni sauri yake. Anataka kila mtu aweze kutubu dhambi zake na aweze kukua vile Mungu anavyotaka.
Hiyo ndio sababu kuu la kwamba Yesu Kristo bado anakawia. Tukinena kuhusu the delay of Jesus Christ, kukawia kwake Yesu Kristo, amekawia bila kurudi. Amekawia bila kurudi. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anataka watu wote waweze kutubu, watu wote waweze kukujia Mwenyezi Mungu, ili mtu yoyote asilie la kwamba yeye hakuambiwa ama hakujua. Amewachia muda mrefu tangu mababu zetu mpaka sasa bado anawachia. Wengine pia wameshakufa, wengine wamekufa kama hawamjui, hawajamkujia, wengine wamekufa kama wanamjua. So wale ambayo wamekufa kama wanamjua watafufuliwa vile tumeona. So jambo lingine la pili ni la kwamba wadanganyifu watakuja nyakati za mwisho, na tunajua la kwamba tangu wakati wa mitume, the last days ilianzia wakati huo. Haleluya. Nyakati za mwisho ilianzia wakati huo, na hawa wakasema la kwamba wadanganyifu wataweza kukuja ili waweze kudanganya watu. Tukisoma hapo kitabu cha Petero wa pili 3 kuanzia hapo 1, pia tutaona ni kwa nini Yesu Kristo amekawia, na amekawia kwa sababu hawa wadanganyifu lazima wakuje wakidanganya watu ili waweze kujua surely ni nani amesimama imara, ni nani amesimama imara. Wadanganyifu wako, je, umesimama imara? Hiyo tu ndio Mungu anataka kuona. Ameachilia hawa wadanganyifu. Mwingine anaweza kujiuliza kwa nini akijua sisi ni wake, kwa nini anaachilia wadanganyifu watudanganye? Mwenyezi Mungu anataka kujua, Pastor Caren amesimama ama hajasimama? Ako kwa urahisi kudanganywa. Unajua hata mapastors wanadanganywa, wanaingizwa katika njia ambayo sio ya Mungu, wanafanya mambo zao ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Bwana. So anataka kuona msimamo ya kila mmoja. Ndio maana wadanganyifu watakuja. Maandiko yanasema la kwamba from verse 1 kutokea haya moja inasema, "Dear friends, this is now my second letter to you. I have written both of them as reminder to stimulate you to wholesome thinking." Yaani huyu Petero anaandikia wateule akawaambia la kwamba hii ni mara yangu ya pili. Petero anaandikia, hii ni mara yangu ya pili ninawaandikia ili mind yenu, akili yenu iweze kukua, kusimama imara, ili msitolewe katika njia za Bwana, msifikirie mambo ambayo haijafaa. I want you to recall the words spoken in the past by the holy prophets and the command given by our Lord and Savior through your apostles. So hapo Petero anasema la kwamba nataka ili niwakumbushe yale ambayo manabii wa kale waliweza kutabiri kuhusu kukuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, yule ambayo atakuja ili tuweze kukua tayari. Na anasema la kwamba first of all you Understand that in the last days scoffers will come scoffing and following their own evil desire. So first of all, kabla Yesu Kristo kurudi, wale wadanganyifu watakuja na watafuata njia zao za udanganyifu ili waweze kudanganya watu wengi, ndiposa waweze kutoa watu wengi kwa njia za Bwana na waweze kufuata njia zao binafsi, waweze kufuata mapenzi yao. So tumeona wapendwa, tumeona wakati huu rumors imekuwa spread everywhere, wadanganyifu wamekuwa everywhere, si ndio? Tunasikia hiyo, wameingia hata kwa makanisa la Bwana, wanadanganya watu wengi, wametoka kwa njia za Bwana. So Petero akasema la kwamba the first of all, jambo la kwanza tujue la kwamba nyakati za mwisho kutatokea wadanganyifu, wale ambayo wanafuata tu njia zao binafsi. So wapendwa, tuweze kujua ya kwanza, wadanganyifu wamekuja. Wadanganyifu wamekuja. They will say, where is this coming he promised? Ever since our fathers died, everything goes on as it has since the beginning of creation. So wamekuja vile Yesu Kristo amekawia kurudi. Wameingiana na watu wa Mungu, wanasema la kwamba siuone hii udanganyifu yote mnadanganywa ati Yesu anakuja. Oh, si mnaona tangu mababu zetu, oh, mpaka sasa mambo zinaendelea tu kawaida vile mwanzo wa dahari. Glory be to God. Vile kutokea mwanzo vitu vinaendelea tu kawaida, watu wanaishi, wanakufa, wanazana, wanaendelea, wanakula, wanakufa, wanaendelea. So mambo zinaendelea tu kawaida. So hawa wanabii wa uongo, oh, wale ambayo ni wadanganyifu, wameapia wakidanganya watu. Ndio unakuta la kwamba wengi wanatoka katika njia za Bwana, na hata kama bado wako ndani, wako ndani ikiwa mguu ingine nje na mguu ingine ndani, wako kama hyena ambayo imesikia harufu ya mnyama fulani, anataka kuenda kuchukua hii na huku pia anataka ngine hivi. Glory be to God. So wadanganyifu wako wapendwa, na ikiwa wako imeandikwa watakuwa. So usione la kwamba wengine wanadanganya wengine, wanafanya jambo fulani, wewe pia ufuatilie. Ukiwa wewe ni wa Mungu, simama imara. Glory be to God. Simama imara. Those false prophets must appear. Tukiangalia Mathayo 24, sorry. Tukiangalia Wathesalonike ya pili, hapo ndio nataka kudwell sana ili tuweze kujua yale ambayo yanafanyika katika ulimwengu na itazuia watu wengi, ili tuweze kuwa alert. Wale ambayo watakuwa alert watakuwa wakiwa ndani ya Yesu Kristo. 2 Thessalonians chapter 2. Chapter 2. Tumeona wadanganyifu wamekuja, na hapa chapter 2 pia Paul akaweza kuandikia watu wa Thessalonians, na sisi pia tunastahili kusoma haya ili tuweze kufahamu. Paul Akasema la kwamba from verse 1, 2 Thessalonians chapter 2 from verse 1. Nitaenda tu kitaratibu kwa sababu we want to learn something. Tunataka kusoma kitu mahali pale. Concerning the coming of our Lord Jesus Christ and our being gathered to him, we ask you, brothers, not to become easily unsettled or alarmed by some prophecy, report, or letter supposed to have come from us, saying that the day of the Lord has already come. So huyu Paul ananena la kwamba mandugu zangu, kulingana na vile imeandikwa la kwamba Yesu Kristo anakuja, tusikae na moyo ya kuyumbayumba, tusikae na moyo ya kufadhaika, tusikae na moyo ambayo inaweza kudanganywa kwa haraka. Glory be to God. Kwa sababu wengine wanabii wa uongo watatokea na wataweza kudanganya watu, wataleta maneno kutoka ama wataleta mabarua kutoka kwao kusema la kwamba Yesu Kristo anakuja. Na akasema la kwamba verse 4, verse 3, don't let anyone deceive you in any way. Hapo tunastahili kushika wakati huu tunaishi, don't let, usikubali mwingine akudanganye kuhusu kukuja kwake Yesu Kristo. Yes, atakuja na wakati wake, jambo lolote wakati ambayo hajakuja, jambo lolote linaweza tokea la kudanganya watu ili waweze kutoka kwa njia za Bwana. Na akasema la kwamba msidanganywe, msidanganywe kwa njia yoyote. For that day will not come until the rebellion occurs and the man of lawlessness is revealed, the man doomed to destructions. Hapo verse 3, hebu soma vizuri, sijui kama kuna mtu ako na kitabu cha Kiswahili. Hapo inatuambia la kwamba usidanganywe na njia yoyote, kwa sababu Yesu Kristo hataweza kuja kabla mtu yule mdanganyifu hajakuja. Vile Petero alisema la kwamba mdanganyifu atakuja na njia zake ni kudanganya watu kutoka kwa njia za Mungu. Njia zake ni kutoa watu wa Mungu kwa njia za Mungu. So hapa Paul pia anarudia kusema la kwamba Yesu Kristo hatarudi kwa upesi unless yule mtu mdanganyifu akuje katika ulimwengu aweze kudanganya watu. Na tuliweza kujua la kwamba mdanganyifu ni yule ambayo alirushwa katika ulimwengu. Yeye ndiyo amepewa nafasi ya kudanganya watu in the last days. Haleluya. Hii wakati wa mwisho Shetani amepewa nafasi ya kudanganya watu, anaingia na kwa watu. Shetani hata kukujia kuwa pembe mbili ama kujia akiwa black umuone hii ni Shetani. Hapana, ataingia mtu, akishaingia ndani ya mtu, huyo mtu atakukujia na atakuingiza katika njia ambayo siyo njia ya Mungu. Atakuja na akudanganye ili akutoe kwa njia za Mungu. So tunastahili kujiadhari. Haleluya. Don't let anyone deceive you in any way, for that day will not come until the rebellion, yule ambayo amekataa njia za Mungu, yule ambayo amepuuza njia ya Mungu atokelezee. Yule ambaye amepuuza njia ya Mungu atokelezee. Na akisatokelezea ndio Oh, Yesu Kristo atakuja ndio atachagua the elect, wale ambayo wamesimama imara. Maandiko yanaendelea kutuambia hivi: until the rebellion occurs and the man of lawlessness is revealed, the man doomed to destruction. Yule ambayo anastahili kuharibiwa atatokelezea. Yule mtu ambayo amekosa kufuata sheria za Mungu atatokelezea adanganye watu. Verse 4, tukiangalia verse 4 inasema he will oppose and will exalt himself over everything that is called God or is worshipped, so that he sets himself up in God's temple, proclaiming himself to be God. Understand that verse 4. Hiyo ndio njia sasa inafanyika hata kuwa madhabahu ya Bwana. Huyu mtu wa kukosa sheria ya Bwana ataingia katika ulimwengu na atakuja kwa wateule, atakuja kwa wale ambayo wanafanya kazi hata kwa madhabahu, na hawa watu watajiinua. Ha? Mimi ndio Mungu. Wata act as if they are God. Wata behave as if they are God. Hallelujah. Wakati huu unakuta la kwamba mtu kama wewe anajiita mimi ni Mesia. Haleluya. Si wamekuja tayari? Shetani amenyakua watu tayari. Ha? Mahubiri wengine wanasema la kwamba mimi ndio Mesia. Watu wanamheshimu, wanamuabudu. Hizi vitu zimeandikwa. Lakini tunapoona hizo vitu tujue la kwamba ni nyakati za mwisho. Haleluya. Ni nyakati za mwisho. Lakini wewe ambayo umejua ukweli, simama imara, simama imara, usifuatane na haya mambo. Nikirudia hiyo verse 4, he will oppose and will exalt himself over everything. Yaani huyu mtu ambaye amekosa sheria za Mungu, amekosa kufuata sheria za Mungu, ataingiana na watu na ataweza kukataa mambo za Mwenyezi Mungu, na kazi yake ni kujigamba kwa madhabahu ya Bwana. Wanajigamba kwa madhabahu ya Bwana. Wakishajigamba, unakuta la kwamba wale ambayo walikuwa wanafanya kazi vizuri kwa madhabahu ya Bwana wameingiana kwa mambo ambayo ni chukisho mbele ya Bwana. Wengine wanaenda as far as kuingia baharini, wanatoa vitu vya baharini, wanakuja nayo kwa madhabahu ya Bwana. Sasa hiyo ndio inaleta watu wanajaa kanisani, na wakishajaa kanisani njia yao ni kuwapoteza tu. Ndio unakuta la kwamba shetani amekuja na njia la kwamba ubarikiwe juu watu wanapenda kubarikiwa, na shetani amekuja kwa njia ya baraka. So wateule wa Mungu sasa, wale ambayo walichaguliwa kunena neno la Mungu wamedanganywa, wamegeuka, wakaona la kwamba ili kanisa ijae ipate watu wengi, mimi naenda baharini, ninapewa vitu, nikikuja nayo nikifanya mkono hivi, wote wako chini. Na hivyo ndio watu wanataka wakati huu. Tusome hiyo. Glory be to God. Na imeandikwa, ndio maana nataka ili tusome hii maandiko kitaratibu, yale ambayo yamefanyika, yale ambayo yanafanyika sasa yameandikwa katika maandiko. Heri wale ambayo wamesimama imara na Bwana. Unakuta la kwamba kuna mabishops wengine wamewekwa tu, wamepewa bodyguard. Haleluya. Bodyguard mwingine huku, mwingine huku, mwingine mbele. Jihadhari. Haleluya. Kama huyo ni bishop mkubwa amepewa bodyguard, sasa mlinzi wake ni nani?
Ni hawa watu mlinzi wake washaenda sehemu ya baharini, wakuje wadanganye nayo watu. Haleluya! Kama mlinzi wake ni huyu Mungu ambaye tunamwabudu, maandiko yanatuambia na kwamba who can harm you if the Lord is with you? Hallelujah.
Hallelujah.
Who can harm you? Hakuna yule ambayo anaweza kudhuru if the Lord is on our side. Kama Mungu ako kwa upande wetu, nani ataweza kunini? Kudhuru? Hakuna. So bodyguards za nini? Hizi ni nini? Ni symbols, yani niseme, yani vitu ambavyo vimewachiliwa tuone wale ambayo sasa wametoka katika njia za Bwana, wameingia katika njia ya udanganyifu, wanajifanya ni Mungu kwa madhabahu ya Mungu. Simeandikwa ama mimi ndio nasema mambo zangu? Yote yameandikwa. Watakuwa katika madhabahu ya Mungu, wanajidanganya ni Mungu, wanajigamba, wanajiinua, hawa ndio Mungu, na watapoteza wengi. Haleluya, wengi watapotea. Maandiko yanasema nini? He will oppose and will exalt himself over everything that is called God or is worshipped, so that he sets himself up in God's temple, proclaiming himself to be God. So watu kama hawa wanataka waabudiwe kama Mungu, wanajigamba, wanakuwa kama Mungu. Glory be to God.
Hallelujah.
Siku hizi unasema la kwamba oh, kanisa letu, pasta yetu amesema, sio Mungu. Huh? Hawasemi ni Mungu, pasta wetu amesema, bishop wetu anasema. Why not God? Because bishop is working under God. He is a worker. Pastor is a worker. Me, I'm a worker. But whatever I am led to say, kenye nimeambiwa niseme ni kenye nimetoa katika maandiko ya Bwana. Sasa tunastahili kufundishana vitu ambavyo viliweza kuandikwa mahali hapa. So usiende nje, oh, pastor wetu alisema nyakati za mwisho waongo watakuja. Useme kulingana na maandiko, useme la kwamba maandiko la Bwana limesema nyakati huu ya mwisho hizi vitu ambavyo unaona imeandikwa itakuwa, lakini tukae na tukiwa waangalifu, tukue waangalifu. Watajigamba, watakaa kama Mungu. Glory be to God.
Hallelujah.
Verse 5 inasema, don't you remember that when I was with you, I used to tell you these things, and now you know what is holding him back, so that he may be revealed at the proper time. Yesu Kristo will be revealed at the proper time, a time that the scoffers has already come to the world, has already came. So wale wadanganyifu wakishakuja wanadanganya watu. So wale ambayo wamesimama imara ndio watachukuliwa. Glory be to God.
Hallelujah.
So tunajua Paul anasema sasa mnajua ni nini ambayo bado inamzuia yeye kukuja. Lazima yule mdanganyifu akuje tena. For the secret power of lawlessness is already at work, but the one who now holds it back will continue to do so till he is taken out of the way. So this lawlessness is now taking over. Yule ambayo amekosa sheria ya Bwana ako katika kazi yake, na wakati wake inapofika, Yesu Kristo atakuja ili aweze kumtoa katika njia. Glory be to God. Atatolewa.
Kuna jambo ambalo nataka mjue. Verse 9 inasema, the coming of the lawless one will be in accordance with the work of Satan, displayed in all kind of counterfeit miracles, signs and wonders, and in every sort of evil that deceives those who are perishing. These things, yani yale vitu ambayo hawa watu wanakuja nayo, hawa wadanganyifu wanakuja nayo, yale yote yatafanyika. Maandiko yanasema la kwamba itakuja kwa njia ya Setani, na hiyo njia ya Setani ndiyo itaingiana na watu. Watu wataanza kufanya miujiza kwa hekalu la Bwana. Sisemi la kwamba miujiza ni mbaya, hata Yesu alikuwa anafanya miujiza, au mitume walikuwa wanafanya miujiza, lakini these last days, glory be to God, wakati huu ya mwisho Shetani atakuja, atachukua mamlaka kudanganya watu, naye wataleta udanganyifu hata kwa madhabahu, wakifanya miujiza. Wanafanya miujiza, na hiyo miujiza sio miujiza ya Mungu. Utakuta la kwamba mtu hapa ni mgonjwa, au ameanguka chini, au ati anafanya miujiza, anaombewa saa hiyo, lakini akitoka bado hiyo ugonjwa inaendelea tu. Glory be to God. Unakuta miujiza inafanyika. Unaweza pata la kwamba mtu mmoja anaweza tolewa mapepo kila Sunday, kila Sunday, kwa sababu wana fake miujiza. Kila Sunday anatolewa mapepo. Oh, anaanguka chini, ana nini, ana fake nini yake. Unakuta this Sunday huyo ameanguka, the coming Sunday huyo ameanguka, kwa sababu wameongelelewa, wameambiwa wewe siku ya kanisa fanya hivi, fanya hivi, ili watu wajue mimi niko na nguvu. Glory be to God. Wana fake miujiza. Oh, wewe jifanya wewe ni wa kifafa, naye ukianguka mimi nitakuombea, nitatoa hiyo mapepo, ili ukiamka watu waende kusema la kwamba fulani ako na nguvu. So wata fake nguvu za Bwana. Glory be to God. Watafanya miujiza ambayo sio ile Yesu Kristo alituachia. Watafanya ishara na maajabu kwa hekalu la Bwana, and in every sort of evil that deceives those who are facing. Which means watafanya maajabu, watafanya miujiza, watafanya every kind, kila kitu ya dhambi, ili waweze kudanganya wale ambayo wanapotea. Wale ambayo wanapotea ndio wanafuatilia haya mambo. Glory be to God. Ole wale ambayo wako kwa kanisa ambayo mkubwa wao wameshatoka kwa njia za Bwana. Ole wale, kwa sababu hawa ni watu ambayo wamepotea. Maandiko yamesema la kwamba itakuwa ni njia ya shetani, na hiyo shetani italeta maishara na kila miujiza itafanyika kwa madhabahu ili idanganye wale ambayo wanapotea. Siku hizi watu hawataki kufuata maandiko, wanataka kufuata pali ishara inafanyika, wanataka kufuata pali miracles inafanyika. Glory be to God. Hawataki kufuata neno la Bwana. Ukinena neno la ukweli unabaki peke yako, lakini heri ubaki peke yako na unanena neno la ukweli hadi nyakati za mwisho. Glory be to God. Tumeona hapo vizuri nikisoma la kwamba, nikirudia hapo verse 9, The coming of the lawless one will be in accordance with the works of Satan, displayed in all kind of counterfeit miracles, signs, and wonders, and in every sort of evil that deceives those who are perishing. These things are there to deceive those who are perishing. So if you are only after miracle, you know that you are perishing. Oh, glory be to God. If you are only after healing, you know that you are perishing, because these things are there to deceive people. Stand firm, call upon the Lord, and the Lord himself will heal you. The Lord himself will do his miracle upon you. Glory be to God.
Hallelujah.
Yesu Kristo alishatuachia Roho Mtakatifu ili Roho aweze kutupatia roho ya kufafanua mambo. Ukienda pale unaona la kwamba unaangalia unasema, hii ishara ambayo inafanywa hapa sio ya kiungu. Wewe unatoka. Glory be to God. Na since watu wanapenda kudanganywa, watu wanapenda kufuata ishara na miujiza, na pale pamekuwa na uponyaji, hawa watu most likely ni wale ambayo wana perish. Hawa watu ni watu ambayo wana perish. For this reason, verse 11, for this reason God sends them a powerful delusion, so that they will believe the lie. They will believe the lie. So which means Mungu huangalia moyo wetu. Akiona la kwamba oh, brother Chris anapenda hizi vitu, anapenda miujiza, anapenda nini more than kupenda God. So anamwachilia moyo ya kubelieve hizo vitu sana. Ana believe hizo mambo za udanganyifu, anafuatana nayo. Ndio unakuta la kwamba wengine wanatoka from one church to another wakitafuta ishara, wanatafuta miujiza, wanatafuta maombezi. Glory be to God. Last time tuliweza kuona la kwamba Yesu Kristo tayari alisha pasua curtain na kila mmoja anastahili kuingia na damu ya Yesu Kristo. Tafuta Yesu Kristo. Naye kama uko na imani ambayo haiwezi kusaidia kupata kile unataka, enda kwa pasta wako, enda kwa yule ambayo anasimama imara. Usifuate from one church to another ati unafuata miujiza. Ukienda hivi unakuta la kwamba oh, miujiza yako haijafanyika, uende kwingine, uende kwingine. Hiyo ni njia ya udanganyifu na utadanganywa. Glory be to God. Hii tunahimizana kwa sababu tunakaa katika nyakati za mwisho, na hayo vitu ni vitu ambavyo bado inazuia Yesu Kristo asikuje, kwa sababu ukiangalia ulimwengu vile kuko wadanganyifu wamekuwa wengi, mambo ambayo ni mabaya yanafanyika hapa na pale. Jambo la pili ambayo bado inazuia Yesu Kristo, jambo la pili ni kuhubiri Injili. Injili ya Bwana lazima ihubiriwe kwa taifa lote, kwa mataifa. Hakuna yule ambayo atasema la kwamba mimi sijasikia Injili ya Bwana. Ni wapi kulikuweza kusemwa? Maandiko inasema la kwamba Injili lazima ihubiriwe kwa taifa lote. Matthew 24 verse 14.
And this gospel of the kingdom will be preached in all the world as a witness to all the nations, and then the end will come. This gospel, yani injili hii lazima itahubiriwa kwa taifa lote, ni ishara la kunini? Ni ishara la kuonyesha kuhusu ufalme wa mbingu. Ni ishara la kuonyesha kuhusu ufalme wa mbingu. Kama ishahubiriwa kwa dunia kote, ifikie kila mtu, basi mwisho itafika. Yesu Kristo atakuja. Glory be to God. The gospel of the kingdom will be preached in all the world. The gospel of the kingdom will be preached in all the world. So Yesu bado hajakuja kwa sababu injili haijafikia kwote. Unakuta la kwamba sehemu nyingine bado injili haijafikia. Na akasema la kwamba go ye to the king to all nations and preach the gospel. Preach the gospel to every creature. Glory be to God. Endeni kwa dunia kote ili mkaweze kufundisha kuhusu ufalme wa mbingu. So vile ufalme wa mbingu inaendelea kuhubiriwa kwote, so unakuta la kwamba ule ambayo ni mdanganyifu pia ameingia, anaanza kudanganya watu. Glory be to God. Neno la Bwana lazima lihubiriwe kwote. Luke 24:47 inasema, and that repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem. So neno la ukombozi lazima linenwe kwa dunia kote, ili watu waweze kukombolewa, waweze kutolewa katika dhambi, waweze kutoka kwa dhambi. Kuanzia Jerusalem. So Jerusalem yetu ni pale unaishi. Nena neno hii ya ufalme wa mbingu kwa Jerusalem yako. Glory be to God. Kwa nyumba yako, wale ambayo wamekubali, wacha waweze kufuata ufalme wa mbingu. Wale ambayo wamekataa, hiyo ni sauri yake. Hiyo upanga itakapokuja haitakuwa juu yako. Itapata kama tayari ushawaambia, si ndio? Kama ushawaambia wewe, sasa hiyo haitakuwa juu yako. Hata Jeremiah aliambiwa in Jeremiah 18, wewe utakuwa kama askari ambayo analinda mji, na ukisikia jambo linakuja kufanyika kwa hiyo mji na hujapasa sauti, hujanena, basi hiyo upanga itakuwa juu yako. Watu wakikufa kwa ajili yako, yote damu itakuwa juu yako. Lakini kama umepasa sauti na watu wamekataa kusikia, basi damu yao itabaki juu yao wenyewe. So wewe pasa sauti Jerusalem yako, pasa sauti Marian, pasa sauti pale unaishi, kwa shule pale unasomea, ule ambayo ako karibu na wewe ndio Jerusalem yako. Anzia Jerusalem kuhusu ufalme wa mbinguni. So neno la Bwana lazima lihubiriwe all over the nation. So bado kidogo tu Yesu Kristo arudi kulingana na mapenzi ya Mungu Baba, kwa sababu yeye ndiyo anajua ni siku gani injili imehubiriwa Kwote. Yeye ndio anajua chochote ambacho kinafanyika dunia nzima. Maybe kuna sehemu ambayo injili haijafikia. Glory be to God. Number 3, the Israelites will receive the redemption. The Israelites will receive redemption. So the Israelites will be redeemed. Waisraeli wote wale ambayo walikataa injili wakati Yesu Kristo alikuja, wakati mitume waliweza kuachwa wakihubiri injili, Waisraeli wengine walikataa. Naye maandiko yanasema la kwamba kabla Yesu Kristo arudi, hawa wote wataokolewa, because hawa ni macho wa Mungu. Glory be to God. Hawa ni macho wa Mungu. Tukiangalia Isaiah 11, Isaiah 11. Isaiah 11 from verse 11 to 12. Hapo Isaya alitabiri kuhusu wana wa Israeli vile watakombolewa hata kama walikataa kusikia injili ya Bwana, lakini kutakuwa na wabakio, wale ambayo wamebakia watakombolewa wote. Verse 11, chapter 11 verse 11 and 12. Verse 11 and 12, maandiko inasema, in that day the Lord will reach out his hand a second time to reclaim the remnant that is left of his people, that is left of his people from Assyria, from Lower Egypt, from Upper Egypt, from Cush, from Elam, from Babylon, from Hamath, and from the islands of the sea. So in that day, wakati Yesu Kristo atakapo kuja, the remnants of Israel, they will be wataweza kusanyishwa pamoja wakitoka sehemu mbalimbali pali walienda. Na maandiko inasema wale ambayo walibakia katika hizo sehemu watawekwa pamoja. Verse 12 inasema, he will raise a banner for the nations and gather the exiles of Israel. He will assemble the scattered people of Judah from the four quarters of the earth. So Waisraeli wote watasanyishwa pamoja na wataweza kuamini Mungu. Paul pia akaweza kusema in the book of Warumi 11, Romans chapter 11 from verse 25 and 26. 25 and 26 nitamalizia hapo, the rest nitaweza kumalizia next week because of time. Niweza kusema tutakuwa tukikeep time ili tuweze kukuja mapema na tumalizie mapema, tusikuje kama tuko late na tunamalizia late. Warumi 11:25
Inasema hivi, Warumi 11:25 and 26.
from 25 and 26.
Kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Zayuni, atamtenga Yakobo na Masia yake. Mpaka 26.
Glory be to God. Malizia 27.
Na hili ndilo agano langu nao nitakapowaondolea dhambi zao.
Amen. Sasa hiyo ndio agano la Mwenyezi Mungu pamoja na wana wa Israeli la kwamba ataweza kuwaondolea dhambi zao yale ambayo walikuwa nayo ya kutoamini njia zake, watakuwa wameamini kwa sababu hiyo dhambi itaondolewa kwao. Glory be to God. So watasanyishwa pamoja. Paul akasema la kwamba tusikae watu ambayo wanakataa kuamini yale ambayo yaliandikwa na wanabii wa kale. Tuweze kuamini la kwamba wana wa Israeli pamoja na mataifa wale ambayo wanaamini Yesu Kristo watakuwa pamoja. Waisraeli wote watakombolewa vile ilivyoandikwa na wanabii. Wacha tuombe. Next time nitakamilisha with the number 4. Tumeona number 1 to 3. So imebaki tu number 4 and conclusion, ili tuweze kujua la kwamba wakati huu ambayo tunaishi ni nyakati za mwisho na Yesu Kristo anarudi. Jua la kwamba Yesu Kristo anarudi, na haya vitu vile tumepewa kupitia Roho Mtakatifu bado inamhold, yani inamzuia kukuja. Zote zikikamilisha hivi, Yesu Kristo atakuja. Na tukue tayari, tukue waangalifu, tukue watu ambayo wanafuata njia za Bwana. Vile sasa kifo hauwezi jua utakufa ama utakuwa aje. Kifo inakujanga tu kwa ghafla. Ndio maana hata wagonjwa, wale ambayo ni wagonjwa wenzao wanajaribu jinsi wanapelekwa hospitali ili watibiwe wapate uponyaji, hata waombezi wanawaombea, lakini kifo ikiingia inakuja tu pap mara moja. Glory be to God. So vile hatujui kama tutakufa kabla Yesu Kristo arudi ama tutanyakuliwa wakati atarudi. Let us be alert. Tuwe waangalifu wapendwa, tuwe waangalifu. Next time tutaendelea number 4. Let us pray. Mighty Father, in the name of Jesus Christ, tunasudia wema wako na fadhili zako, O King of Glory. Sio kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu Bwana tuweze kujua haya yote umetufundisha siku ya leo. Bwana, umefungua macho yetu, O King of Glory. Wengi wanaona mambo yakitendeka, wanaona tu la kwamba watu wanafanya hayo mambo kivyao tu, O King of Glory. Lakini ni kumbe iliwachiliwa Bwana ili maandiko liweze kupitia. Maandiko yanasema la kwamba kila kitu kiliweza kuandikwa katika maandiko yako Bwana, katika kitabu ambayo ulitupatia, O dear Father, yote lazima zipitie, O King of Kings. Naye Baba, tunaomba Baba, tukue waangalifu, tukue watu ambayo wanajua kenye kinaendelea. Utujaze na Roho yako Mtakatifu Bwana, ili tusidanganywe, O King of Glory. Maandiko yanasema la kwamba wanabii wa uongo watakuja nyakati za mwisho na watadanganya watu wengine Bwana, wale ambayo wanapotea watadanganywa.
Wengine watakuja kwa hekalu lako, kwa madhabahu yako, wajigambe, wajiinue kama ni Mungu. Oh Baba, tunaomba la kwamba upatie moyo, tupatie roho ya kukuwa waangalifu, tujue hawa watu, oh King of Glory, ili tusikue watu ambayo wanapotea katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wetu, tunaombea oh, wateule wote, oh dear Father, nchi nzima Bwana, wateule popote walipo, oh dear Lord, waweze kukuwa na roho ya kukuwa waangalifu, oh dear Redeemer, nyakati huu ya mwisho Bwana, tukue tukiwa tunangojea kama Yesu Kristo atarudi Bwana, kama bado tuko hai Baba, tuweze kuchukuliwa, o King of Glory, na kama atarudi, kama tusalala, baadhi zetu wamelala pamoja na mababu zetu Bwana, tuweze kufufuliwa vile maandiko inasema la kwamba Yesu atakuja na trumbete na sauti kuu ambayo itatingiza ardhi na makaburi yote yatafunguliwa, na wale ambayo wamelala wakiwa ndani ya Yesu Kristo watafufuliwa na waweze kumlaki Yesu Kristo. Loving Father, tunaomba Bwana, hiyo ni tamaa na kiu za moyo wetu, ili tuweze kukua miongoni ya wale ambayo watanyakuliwa. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen, amen. Thank you Jesus. Thank you Lord. Tupigie Bwana Yesu makofi. Thank you.